Kwenye kaunti ya Turkana wamejitosa katika biashara ya ushonaji wa shanga na mikeka. Shughuli hiyo imesaidia kuinua kipato cha akina mama hao na kuwawezesha kupata soko katika mataifa ya nje. Mwanahabari wetu wa Turkana, Kitio Mika, anatupasha zaidi.
Ni katika mji wa Lodwar, mji ambao unakuwa kwa kazi, akina mama hawa wakiendelea na kazi zao za ushonaji wa shanga na mikeka. Awali akina mama hawa walikuwa wakihangaika kupata soko la bidhaa zao. Wengi wao walitengeneza bidhaa hizi ila walikosa wanunuzi.
Mbeleni tulikuwa tunashonanga tu tunaweka kwa nyumba. Sikujua hii kitu ni vitu ambaye baadaye italeta market mzuri.
Kajoi mwaka jana vile nilimaliza shule. Juu sasa sikuwa na kazi, nilikuwa nashonanga shanga kama hobby nyumbani, mtu ananiletea shona hii bangle na shona.
Akina mama hawa wamepewa mafunzo ya mbinu mpya za ushonaji ambazo zinalenga kuwawezesha kutengeneza bidhaa zenye ubora wa kimataifa ili ziweze kupata soko kubwa zaidi ndani na nje ya nchi.
Through ITC exhibitions tumeweza kulearn vitu mpya kutokana na zile yenye tulikuwa tunatengeneza hapo awali.
We go to outstations, train women concerning the quality of the products. We've also learned on how to do the lampshades.
With business and entrepreneurship skills so that they improve the product that they make, and not just improve the product, but also do it as a business.
Shirika la ushirikiano wa kimataifa la Korea KOICA linasema litahakikisha bidhaa zao zinauzwa katika mataifa ya nje kama vile Korea.
Many things they're making things here, I noticed that they are really good. Now they have a good quality product, and the thing is that the value chains that ITC helping to establish around this area and to the Nairobi and to the world. So that is really impressive that we established this kind of value chain to help them to sell those products in the world, to the world.
Wanasema maisha yao sasa yamebadilika kwani wanapata faida kati ya shilingi milioni 2 hadi milioni 3 kwa mwaka.
We used to have like maybe a maximum of a million or even less than a million a year. But currently, when our business has really peaked, we have good production. We have the outlets where we can also take our products, because most of our buyers are not just retail buyers, they are wholesalers. They are buying from us, they are selling in Nairobi, and they're also selling in abroad. So that is actually why our sales have increased from the initial sales to the current sales.
Bidii ya shanga haichafukangi hata ukitembea. Hii masherehe especially kwa watu ya UDA, unaona hii ni kala yetu. Naongeza na hii kofia, unakuwa complete, unaheshimika jiki vizuri.
Akina mama hawa wanaitaka serikali kukuza biashara yao na kuwajengea sehemu maalum ya kufanyia kazi. Nikiripotia TV47 ikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Tusalie katika